Habari yako kijana?
Kwema.
We ndio Mr. Kibege?
Ndio mimi hapa.
Au unaongea Afande Bayasabe, nimetoka kituo cha kati, nimekuja kufanya upelelezi.
Upelelezi nini?
Kuna upotevu wa mtoto.
Mtoto?
Ndio.
Mtoto wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Ni mkubwa?
Ana miaka 3.
Akipita babani ukimwona unamjua?
Hivi ana maswali gani? Si mtoto wangu nitashindwa kumfahamu kweli?
Haya, hamna shida eh.
Kwa hiyo tunaomba tusaidie kwa hilo. Kama unajua chochote kuhusu huyo mtoto, tunaomba tusaidie kwa ajili ya upelelezi.
Hapo asikaenda adanganye. Yeye mwenyewe mzazi mwenyewe alikuwa ni hayuko busy na mtoto. Wewe unaingilia kama nani? Yeye wazazi wake walikuwa wapi mpaka mtoto anapotea?
Alafu wewe kijana, mbona unajibu jeuri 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 au wewe mvuta bangi?
Vitu vile kuchana bwana, yeye wafanya nini umba mtoto kapotea? Alafu sio
Alafu unaonekana mvuta bangi. Yaani sisi tunakuuliza vizuri sisi kama askari, wewe unatujibu jeuri.
sasa bangi za nini? Je, yule wapi? Nikifanya hivi utanipata?
Hebu njoo hapa. Kati.
Binti, habari yako?
Salama za kwako?
Njema, mzima?
Niko poa.
Naitwa Afande Nyati. Mwenzangu naitwa nani?
Mi naitwa Diana.
Naitwa Diana.
Yes.
Sawa sawa. Mimi ni afande, nimetokea kituo cha kati hapo.
Mm.
Kwenye huu mtaa kuna tatizo limetokea.
Mm.
Tumesikia kuna upotevu wa mtoto. Inasemekana kwamba kuna mtoto amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Sawa? Kuna mtoto anaitwa Junior, ana miaka 3.
Ha, Junior amepotea? Kiukweli Junior namfahamu. Na mara mwisho kuonana naye nilimuona jana jioni akiwa na mama yake. So toka huo muda sikujua kinachoendelea tena.
Okay. So tunaomba support yako. Tunaomba ukipata taarifa zozote, tunaomba tuletee kwenye hicho kituo cha kati. Sawa?
Sawa.
Asante kwa ushirikiano wako.
Asante.
Asubuhi njema.
Asante nawe pia.
Mchele wenyewe huu umebaki chenga huu.
Unafaa kupikia vitumbua au mchele.
Kweli eh?
Eh. Hivyo mchele wa shilingi ngapi kweli?
2200. Hapana, hata robo yenyewe haijatimia hii.
Chenga mbaya hii.
Nzuri za kutengenezea uji.
Kwa uji unafaa.
Mm.
Sasa itabidi basi tuuoshe huu, tuupikie vitumbua.
Tutaupikia vitumbua.
Odi odi.
Karibu.
Asante, habari zenu?
Salama za kwako?
Salama. Mimi naitwa Afande Bayasabe. Nimetoka kituo cha kati, nimekuja kufanya upelelezi hapa. Kuna mtoto alipotea tangu jana. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wenu.
Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Junior.
Junior?
Ndio.
Kwa kina Mama Noel hapo?
Huyo huyo.
Mbona kama tunamjua? Jamani.
Mbona kama jana
tulimuona muda wa saa 10 hivi.
Kwa sisi kama jeshi la polisi tulikuwa tunaomba ushirikiano wenu.
Lakini jana
Jamani, jana kama tulimuona mtaani hapa
anacheza cheza hapa na wenzake.
Kwa sisi kama jeshi la polisi tulikuwa tunaomba ushirikiano wenu. Kama mnaweza mkamuona, maana tunafanya upelelezi nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwa hilo.
Hamna shida afande, tutakujulisha.
Asanteni kwa ushirikiano.
Haya, karibu tena.
Asante.
Haya.
Haya.
Yaani mimi naona kitu cha ajabu sana hivi tunaposikia hizi taarifa za Junior kupotea.
Sijui sasa itakuwaje kuhusu Mama Junior mtoto wake. Inasikitisha lakini
mimi ninavyoona kwa sasa hivi, kwa sababu askari wako kwenye upelelezi, mimi naona tuiachie tu hii kazi yaani wao wenyewe watajua watakavyofanya.
Askari ndio hivyo wako kwenye upelelezi, wakifanikiwa na sisi tutayapata.
Goma kabisa kuingia ndani.
Dada, kwa stress nilizonazo sina hata nguvu ya kuingia ndani.
Kwa hiyo kaka, umechukua hatua gani baada ya kugundua kwa mtoto amepotea?
Hatua nilochukua,
Mume wangu, hebu mzungumzie basi wewe mjumbe.
kiongozi.
Karibu, nani?
Mimi ndugu yangu.
Nani?
Habari yako mjumbe?
Salama, karibu.
Bana ndugu yangu. Kasi bana tuna tatizo.
Tatizo gani tena hilo?
Tumepotelewa na mtoto.
Mtoto. Ana muda gani amepotea?
Saa 4.
Saa 4. Majira saa 4 leo au leo?
Leo. Nimezunguka sana, nimeona nije nitoe taarifa.
Pole sana.
Nashukuru ndugu yangu.
Hivi katika umeshajaribu kuangalia utaratibu mwingine sehemu zozote?
Hatujafanya utaratibu, ila nilivyoshindwa nikaona nije kwa ajili ya kupata msaada kwa mjumbe.
Ndio. Sema nina afande wangu mkuu wa kituo ambaye anaitwa Kabuka.
Ndiyo mheshimiwa. Kabuka.
Kwa hiyo ngoja nikupe karatasi la kutoka kwa mjumbe.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Ngoja nichukue hapo ili
Mume wangu, mtoto tutampata kweli jamani.
Tulia, kuwa na imani.
usiku hatari sana.
Pole ndugu yangu.
Asante. Sasa hapa kuna nimeshaandika namba yake ipo chini hapo. Kwa hiyo cha kufanya wewe mpigie simu. Hii ni karatasi ya kutoka kwa mjumbe.
Naweza kumpigia sasa hivi?
Sawa, tutampigia. Na hata pia namba yangu nimeandika. Kwa hiyo cha kufanya hapo, wewe tu mpigie, haina tatizo.
Ndiyo.
Mkishampigia ujue atakuelekezaje.
Ndugu yangu nashukuru sana.
Basi sawa, haina tatizo. Basi.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Pole sana, pole sana.
Nashukuru.
Sawa, ila tu litakalotokea lolote usisite kuniambia. Na karatasi hiyo nenda nayo, ni karatasi yangu ya mjumbe.
Nashukuru sana.
Anaweza akakuuliza lolote umetoka kwa mjumbe, wewe utamuonyesha hiyo karatasi.
Nashukuru sana ndugu yangu. Tuko pamoja eh?
Sawa sawa. Haya, ugueni pole basi.
Shemeji, asante sana.
Haya, sawa sawa. Ugua pole mama. Shemeji yako anapika huko.
Ndugu yangu, hamu ya kula inatoka wapi ndugu yangu?
Karibu bwana. Haya bwana, sawa.
Haina shida.
Haya.
Haya, asante.
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia kuanzia jana mpaka leo mtoto hajapatikana kabisa na maskari kabisa?
Tangu jana mpaka leo mtoto hajapatikana. Na nimetumia njia zote, hakuna kilichofanikiwa. Tumepambana. Yaani kwamba mpaka nakufuata wewe dada yangu, ujue maji yamenifika shingoni. Sema nini dada? Wakati tunafanya upelelezi jana nikiwa na maskari, kuna nyumba moja tulipita kwa majirani wenzangu pale. Wakawa na hofu sana.
Hofu?
Ndio dada. Mpaka nahisi huenda wao wanahusika na kupotea huyo mtoto. Ndio nikaona nije kwako. Kwa kuwa dadangu wewe ni mzoefu kwenye mambo ya saikolojia. Una uwezo wa kumsoma mtu. Unaweza kuelewa.
Ni familia ipi hiyo?
Pale ninapoishi pale kama jirani zangu.
Basi sawa kaka, mimi nitalifanyia kazi.
Jitahidi dada. Maana tuna mtoto mmoja tu kama mboni ya jicho.
Naelewa kaka, mwanao ni kama mwanangu. Kwa kuwa mimi sijabahatika kupata mtoto. Nitalifanyia kazi kaka, hata usijali.